Mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio ili nikufahamishe vile hali ilivyo, kisha baadaye tutakuwa tunachanganua moja kwa moja. Hatari kubwa imeweza kutangaziwa Rais William Ruto ambaye ni amri jeshi mkuu humu nchini baada ya kurushiwa vijembe ambavyo huwezi kuamini. Siku ya Alhamisi tarehe 2 mwezi wa 4 hiyo jana, mrengo wa upinzani ukiongozwa na Rigathi Gachagua, Stephen Kalonzo Musyoka na viongozi wengine waliweza kutembelea soko la Gikomba ambapo tuliweza kushuhudia uharibifu mkubwa wa mali wakati Rigathi Gachagua alipokabidhiwa kipaza sauti, aliweza kumbomoa hadharani Rais William Ruto na kumtangazia hali ya hatari. Naomba tusikize sauti ya Rigathi Gachagua kile ambacho alitangaza na kumbomoa Ruto hadharani.
Na hata Kasongo, ukiiba hii shamba ya Gikomba 15.5 acres, tukiingia kwa serikali wiki ya kwanza tutachukua hiyo shamba kutoka kwako, turegeshe watu ya Gikomba. Umeshikana na matajiri, unaumiza watu ya kawaida. Na mimi nakwambia Kasongo, kama unataka vita, hapana pigana na maskini. Mtu ya kupigana na yeye ni Riggy G, kijana ya Mau Mau. Huyo ndio mtu ya rika yako.
Sauti hiyo ni ya Rigathi Gachagua. Umesikiza vile amedai kwamba kuna njama ya hekari za soko kuchukuliwa, lakini ametoa ahadi, ametangaza hatari kwamba mwaka ujao wa 2027 ikiwa watachukua serikali, na hata sio ikiwa, wakichukua serikali watahakikisha ya kwamba shamba hii inadaiwa kuchukuliwa wakati wowote kuanzia sasa, vile anazungumza, itarudishiwa wafanyi biashara wa Gikomba wiki moja baada ya kuingia mamlakani. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa kwa heshima na taadhima. Unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, kubembeleza uweze kusubscribe. Kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili wakati wowote tutakapoweka kanda mpya utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha tumeweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Without wasting your time, back to our political analysis. Rigathi Gachagua ameonekana kiongozi ambaye anadai mengi kuhusu Rais William Ruto. Kuna hasara kubwa ambayo ilishuhudiwa katika soko la Gikomba, na sasa ameanza kudai kwamba Ruto ndiye anataka kuchukua shamba lile. Lakini habari hizi hazijathibitishwa na yeyote, ila tu ni Rigathi Gachagua anazungumza hivyo. Kumaanisha mazungumzo ya Rigathi Gachagua huenda ni ya kisiasa, kwa sababu yeye ni adui mkubwa wa kisiasa wa Rais William Ruto. Na vile tunajua chochote ambacho kinafanyika humu nchini, mwisho ama wa kwanza kulaumiwa sio mwingine ila tu ni Rais William Ruto, kwa sababu yeye ni amri jeshi mkuu, anaweza kutoa amri ni kipi ambacho kinastahili kufanyika. Na sasa kwa sababu ya siasa za mwaka 2027, ndio maana tunashuhudia wengi wakimlaumu Rais William Ruto licha ya yeye kutokuwa na interest ya kuchukua shamba hili, kwa sababu kufikia sasa hamna ripoti kamili ambayo imeweza kuachiliwa ya kuonyesha yeye ndiye alikuwa na nia. Hivi majuzi tuliweza kumuona James Orengo ambaye ni gavana wa kaunti ya Siaya akidai ya kwamba Ruto ndiye anamezea mate kuchukua shamba la Raphael Tuju kule Nairobi. Tusikize.
President Ruto wants to own the state called Kenya. The real estate of Kenya, which belongs to the people, is alarming. Whatever elections we will be having in future, whether President Ruto is sitting in State House or not, he will control the state because he would have acquired not only state corporations, state assets, but also be in competition with businessmen in the private sector. But I want to add that President Ruto is suffering from a disease known as kleptomania, where you want to acquire anything, even if you have had enough, you can never really have enough, using the police to have a hostile takeover of Tuju's Hotel, having a hostile takeover of Nairobi Hospital.
Sauti hiyo ni ya James Orengo. Sasa kila mmoja, kila mwanasiasa, na hawa ni viongozi wa mrengo wa upinzani, wameonekana wakimlaumu hadharani Rais William Ruto. Lakini kufikia sasa hatujui ni kipi ambacho kinaendelea. Ndio maana vijembe vinaendelea kurushwa kati ya mrengo wa Kenya Kwanza ambao ni wa serikali na mrengo wa upinzani ambao unaongozwa na Rigathi Gachagua, na hata mrengo ule mwingine wa Edwin Sifuna Linda Mwananchi, nao wanaendelea kusema ya kwamba Ruto must go 2027 during general elections. Kwa hivyo hapa katikati tutakuwa tunashuhudia makubwa. Wale ambao wamehusika kwa ufisadi tutawajua, wale ambao wanahusika kuchukua mali ya wenyewe tutawajua, kwa sababu kila kiongozi sasa hivi, awe ni mwanasiasa, awe yuko serikalini, awe yuko mrengo upinzani, ni kuanikana hadharani ili kujitafutia uwazi na kuaminika katika siasa. Kwa hivyo kufikia sasa, Wakenya wenzangu na wale ambao mnatazama kutoka mataifa mengine, nataka kuwajulisha ya kwamba siasa za Kenya zimeshika moto, zimechacha kwa sababu tumeanza siasa mapema. Lakini kila kiongozi ambaye yu mamlakani sasa hivi, hakikisha unafanya maendeleo, kwa sababu ikifika 2027 utaanikwa wazi ulikuwa umekalia mamlaka hukufanya chochote, ulikuwa umekalia mamlaka hukutetea wananchi, ulikuwa umekalia mamlaka hukuleta mabadiliko, ulikuwa umekalia mamlaka hukuhakikisha ya kwamba wale ambao wamefinywa, wale wamefinyiliwa chini, uliweza kuwasaidia ama hukuweza kuwasaidia, uliongeza kuwafinyilia tena zaidi, kwa sababu kila mwanasiasa katika uchaguzi ujao lazima report form ionyeshwe. Lakini sasa hivi Rais William Ruto naye tunamuomba ajitokeze azungumzie ili aweze kuyakana madai haya ambayo Rigathi Gachagua amezungumza na huyu mwingine ambaye anaitwa Gavana James Orengo amezungumza, ili aweke ripoti hii wazi, kwa sababu hali si hali sasa hivi, wakati vijembe vya maneno vinaendelea kurushwa, hata Wakenya hawaamini ni kipi hiki ambacho kinaendelea. What do you think? Je, unaweza kuamini matamshi ya Rigathi Gachagua kwamba Ruto ndiye anataka kuchukua shamba la Gikomba? Kulingana na wewe utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any new video clip, you will be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always with our WhatsApp groups and even on Facebook. That is only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye for now.
Thank you for watching. Adios.